Once again kwenye michezo na burudani na kuletea na kukusogezea zile update zote za kimichezo zinazozidi kutrend kila siku huko mitandaoni. Kuna sakata kubwa linalomhusu Haji Manara aliyekuwa mzungumzaji na msemaji wa timu ya Young Africans. Tunajua Haji Manara alipitia changamoto fulani hivi, lakini pia tunaweza kusema ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetakiwa kisheria vifanyike baada ya kuzuiliwa kujihusisha masuala mezima ya michezo. Haji Manara alikuwa pending, yani kwa muda mrefu out of michezo. Sasa nafasi yake iliweza kubebwa na wengineo kama vile tunavyoona Ally Kamwe, lakini baada ya hapo Manara alirejea, tumemwona klabuni Young Africans, na kinachojiri ni kwamba Engineer Hersi kutokea Manara amerudi, hakuzungumza sehemu yoyote mazungumzo marefu kuhusiana na hili swala la Haji Manara kuweza kurejea katika nafasi yake ile ya spokesman, yani uzungumzaji katika klabu hiyo ya Young Africans. Sasa mengi yaliyoweza kuzungumzwa na kujadiliwa ni kwamba Engineer Hersi amedai Haji Sunday Manara kwa sasa hivi hana nafasi tena kama mwanzoni aliyokuwa nayo, na Young Africans kwa ujumla imeona nafasi nzuri ya kumpa ile ile tu ya masuala mazima ya inspiration, yani hamasa kwa upande wa timu ya Young Africans na si vinginevyo. Maneno hayo yamezua gumzo pamoja na mikwaruzano kwenye majukwaa mbalimbali ya mashabiki huko mitandaoni na kulizungumza kwa namna tofauti tofauti. Wapo waliodai kwamba Haji Manara tayari amekuwa mchezaji mwenye asili ya Kisimba, basi muda wote ule tutarajie kumuona Manara akiingia kwenda kukipiga klabuni wekundu wa Msimbazi Simba. Na wengi wakafika mbali na kudai kwamba Manara yeye nia yake kubwa na madhubuti ni kupata nafasi kuweza kuonyesha jinsi ambavyo alivyokuwa na uchungu mkubwa sana wa mafanikio hasa katika mambo mazima ya kimichezo. Na mimi nikukumbushe tu wewe shabiki mpendwa, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi tumia wakati huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata habari pamoja na update zote za kimichezo kutoka hapa ndani ya Bongo Matukio TV kila siku. Mimi niseme tu have a good time till next time.